Hujapata nafasi ya kujikagua. Unapojikagua na kugundua kasoro yako, maana yake utatafuta wenye kujua ikiwa ujuzi wako ni mdogo, ili waweze kukushauri, ili uweze kuwa madhubuti katika safari yako ya maisha. Unavyoongea safari ya maisha ina tafsiri pana zaidi, tokea ulipozaliwa, ulivyokuwa, uliokutana nayo yote, mpaka unavyoanza kujitambua, kwa maana ya kuanza kujitegemea, kwa maana ya kuanza kuwa na ushirikiano, aidha mke au mume au rafiki. Yale unayokwenda mwisho wa maisha ni pale sasa unapoondoka duniani, unakuwa umemaliza maisha yako. Kwa unatakiwa kujua kwa dhati kabisa, aidha uamue kujiongoza au ukubali kuongozwa, kwa sababu sifa huna ya kujiongoza kutokana na yale unayoyafanya au yale unayoyaona. Ni sawasawa na mtu aliyekuwa katika pipa la grease, kila anaposhika anatereza, kwa sababu anapata muda mwingi wa kutafakari, lakini anakosa majibu rafiki yanayoweza kumpa tija katika safari yake ya maisha. Nimeanza hivyo kwa lengo moja tu, ni nzuri zaidi tukawa tunajitambua ili tuwatambue wenzetu. Kazi yangu na kazi nyingi sana, lakini kazi kubwa inayojulikana na wengi ni mvumbuzi wa dawa ya 4A9 na mzalishaji wa dawa ya 4A9 na kirutubisho cha 4A5. Hili ni jambo muhimu naendelea nalo katika safari ya maisha. Nakutana na watu wengi sana wenye sifa nyingi sana, wenye fani nyingi sana, wenye kazi nyingi sana. Tunajuana nao, tunazungumza nao, kilichotuunganisha ni 4A9. Kwa hiyo mazungumzo yangu kama sikuzungumzia 4A9 na kuwa sijitendei haki wala siitendei ofisi haki, kutokana yenyewe ndio inanifanya niwepo kuzungumzia 4A9. Ni vyema nikakukumbusha vizuri zaidi. Unatakiwa kutumia maji lita 1 saa 12 asubuhi. Maana yake unausaidia mwili kupunguza sumu taka. Sumu taka katika mwili wa mwanadamu zinaondoka kwa sababu ya maji na mambo mengi. Hata ukimsoma Farsi ameandika kuwa asilimia 64 ya mwili wa mwanadamu ni maji, ni maji. Kwa hiyo maji yanahitajika na yana nafasi pana katika mwili wa mwanadamu, wakati bado unastahiki kuendelea kutumia maji. Kuna wengine hawaruhusiwi kutumia maji kutokana na changamoto zilizokithiri katika maisha yao au katika mwili wao. Hili ni jambo muhimu sana ambalo tungependa kulieleza kwa ufanisi. Kwa hiyo mtu anatakiwa kunywa maji saa 12 asubuhi, lakini inapofika saa 1 kamili asubuhi, ndani ya dakika 10 mpaka 25 uwe umeshamaliza kunywa Charming Tea. Charming Tea ina faida kubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Itakusaidia kuwa madhubuti na kufanya damu kuwa imara zaidi na kuondoa baadhi ya bakteria katika mwili wako na hatimaye kwenda vizuri katika safari ya maisha yako. Inapofika saa 2 kamili ndio unapokutana na msingi imara 4A9. Kuna unga wa uji, na hapa ningesema vizuri zaidi, haikuwekwa tu, hapana. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Tulikaa kwa muda tukatafuta nafaka nyingi sana tunazijua na zingine tunazitumia, lakini tuliona kwa janga hili ni lazima tutumie vitu kadhaa ambavyo vinaingiza vitu muhimu ambavyo vitakwenda